Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo Yesu. Kwa majina naitwa Mtume Mali ya Bwana au mtumishi Mali ya Bwana, hujakosea. Mimi ni mchungaji hapa kwenye Mlima wa Ukweli au Kanisa la Kweli, Iowa City, Iowa, Marekani. Haya ni maono ambayo nimeyaona leo nilipokuwa ninafungwa na Roho. Ni maono ambayo naweza nikasema sikuyaelewa, lakini nilivyokuwa ninajiandaa nije kuchangia ya maono pamoja nanyi, kuna mambo ambayo Bwana ameniambia ambayo ningetaka pia nanyi nyote mpate kuyaelewa, mpate kuyasikia. Kama unavyoona title ya somo inasema nilimuona Bwana Yesu Kristo. Hajapita masaa ya kutosha, nilinaswa katika ulimwengu wa roho. Ilifunuliwa mambo kadhalika, lakini ghafla Roho Bwana alinichukua. Roho Bwana alinichukua akanionyesha siku ya kusulubiwa kwake. Sio mara kwanza nimeona maono kama haya, au sio mara kwanza nimeona jambo hili, nimemuona Bwana Yesu kwenye msalaba. Inaweza kuwa ni ya mara tatu sasa hivi, lakini hii ndo mara kwanza ni mara kwanza yani ni kitu ambacho nimekiona ni tofauti sana na maono nyingine ambayo nimewahi kumuona yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu pale msalabani siku ya kusulubiwa kwa Bwana Yesu Kristo, Golgotha ni kama vile kuna mlima fulani hivi, sivyo? Kuna mlima fulani na ile misalaba iliyowekwa kwenye mlima. Lakini kwenye haya maono Roho Bwana alinichukua kuliko nikute ile misalaba iko pale kwenye mlima. Haikuwa kwenye ule mlima wa pale Golgotha, ilikuwa chini ya ule mlima. Ha sete la braseka. Roho Bwana alininasa akanifikisha juu ya pale mlima, na nilikuwa nikimuona Bwana Yesu Kristo na wale wengine wawili ambao walikuwa wamesulubiwa pamoja naye wako chini ya ule mlima. Nilipoona kile kitu ghafla nikafumba macho nikasema, Bwana usiniruhusu nikuone kwenye hali hii. Nikamlilia Bwana asiniruhusu nimuone katika hii hali. Lakini Bwana tena akanifumbua macho kwa mara ya pili, tena nikafumba macho na nikawa katika roho, nikahuzunika sana. Nilimuona Bwana Yesu Kristo kwenye hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Labda inaweza kuwa ni vigumu kwangu kujifafanua. Unajua Kiswahili ina maneno mengine mengine ambayo hatukuyazoea. Sisi ni watu ambao tumeishi sana Marekani. Ningetamani nitumie maneno mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitafundisha kwanza kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 19. Haleluya. Mstari wake wa 17 tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuanze 16, tutaendelea kitabu cha Yohana sura ya 19. Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wake wa 16 na kushuka. Biblia inasema, hapo Pilato akamtia Yesu mikononi mwao ili asulubiwe. Basi akamchukua Yesu, naye akatoka akiwa amejichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, kwa Kiebrania Golgotha. Bwana Yesu ameuchukua msalaba wake na ameenda anaubeba mwenyewe. Amen. Hapo ndipo walipomsulubisha, na pamoja naye waliwasulubisha watu wengine wawili, mmoja upande wake wa kulia na mwingine upande wake wa kushoto.
naye Yesu katikati. Pilato aliandika ilani akaiweka juu ya msalaba, nayo ilikuwa imeandikwa hivi: Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wengi walisoma ilani hiyo, maana mahali hapo aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Tena ilani hiyo ilikuwa imeandikwa kwa Kiebrania, Kilatini na Kigiriki. Basi makuhani wakuu wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, ila yeye alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Amina. Nataka nifundishe kuhusu kazi ya msalaba. Maono haya hayakuja ni maono tu eti ya kushtua watu au nini au ya kuchanganya watu. Biblia inasema God is not an author of confusion. Bwana sio mwanzilishi wa uchanganyifu, sio hali yake ya kuchanganya, sio hali yake ya kawaida kuchanganya changanya watu. Na ndio maana Bwana ametupa roho wake, ni kwa sababu tusichanganyikiwe. Roho atafafanua yale ambayo hatuyajui. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Yesu kweli mahali ambapo alisulubiwa ni pale Golgotha, ni mahali ambapo kumepanda hivi, na aliwekwa pale juu ili kila mmoja anapopita wawe wanamuona. Ilikuwa ni alama ya kumdharaulisha mtu. Lakini kwenye haya maono sikumkuta Bwana Yesu pale kwenye kile kimlima au kwenye kile naweza nikasema ile hiyo kwenye lugha ya Kiingereza. Mimi ndo Roho Bwana amenifikisha kwenye hiyo. Ghafla nimejikuta niko pale na nilimuona Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na wale wengine wawili, mkono mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, yeye katikati. Na ndani yangu nilikuwa confused, lakini pia sikutaka niachie yangu confusion inisababishe niangalie yale maono au niangalie kile ambacho ninakiona. Kwa hiyo nikawahi kufumba macho, lakini Roho Bwana tena akanifumbua macho tena, haleluya, tena nikaona hayo maono. Oh, c'était pas. Au nikaona hiyo vision ambayo ilikuwa hapo mbele yangu. Inamaanisha nini? Ni alama ya watu kushusha nguvu au kushusha thamani ya kazi ya ule msalaba. Bwana ameniambia makanisa, waumini, watumishi wake wameishusha kazi ya msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko Roho Bwana amelileta ni kwa sababu unapomkubali Bwana Yesu Kristo umekubali kazi ya msalaba, na unapokubali kazi ya msalaba umekubali ufalme wake ndani ya maisha yako. Kuna watu ambao wanawaheshimu marais zaidi jinsi wanavyomheshimu Bwana Yesu. Amen. Sasa hivi kuna sakata ambalo linaendelea kusumbua nchi zetu za Afrika, na hilo sakata ni nchi za Uingereza, wapi wapi, wanataka wabadilishe wa Afrika eti ya kwamba nao wakubali ushoga. Na kuna mainchi na ukisikiliza hawa maraisi wa Afrika jinsi wanavyojitetea, wanajitetea kama vile hawataki kuumiza hizi serikali za Uingereza za wapi, wanahofia kuwaumiza. Yaani hawaongei tu kikawaida, hawaongei huyu ni uchafu, hiki ni kitu ambacho kimetoka kwa shetani. Hawaongei kwenye njia kama hiyo, wanaongea kwenye njia kama vile ya ambayo wanadamu mara nyingi waga wanaita hekima. So tunaona watu ya kwamba wanaogopa marais wengine, wanaogopa hizi organizations zingine, lakini hawaogopi Mungu wa mbinguni. Waarabu waga wanasema mambo kama hayo ni haramu, ushoga ni haramu. So tunaona hata dini ya Kiislamu inakataa huyu uchafu, Wakristo wanakataa huyu uchafu, na asilimia kubwa ya viongozi ambao wanaongoza nchi za Afrika either ni Mkristo au ni Muislamu. Hili ni jambo ambalo liko wazi, lakini ukiangalia jinsi wengi wao wanajitetea, lakini kuna baadhi ya maraisi ambao wamechukua hatua, hewa hawachezi kabisa, wamechukua hatua kubwa, na hiki ni kitu ambacho tunahitaji ndani ya kanisa la Bwana. Tukitoka kwenye mambo haya ya serikali na tukiingia sasa kwenye maisha yetu sisi ya Ukristo, mfalme ni nani? Rais ni nani kweli wa maisha yetu? Unajua, wakati tunahubiri injili hii ya utakatifu, acha dhambi, acha wigi, acha kusuka, acha mahereni, acha nini, acha kuchubua ngozi, acha mavazi ya aibu, acha kuvuta bangi, acha kuvuta sigara, acha pombe, acha uzinzi, acha mke wa pili. Oh, tisete paya sai. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuangalia mambo yasiyo na kichwa na miguu, acha kufikafika nyuma kanisani, acha kusinzia sinzia kanisani. Tukiwa tunagusia gusia makosa ya watu, kuna watu ambao waga wanajitokeza wanasema eti ya kwamba hatutumii hekima, na ya kwamba tutumie hekima, tusiwe tunataja yale makosa ya watu, bali tuwe tunawaambia tu upendo wa Mungu. Sitawadanganya, kama ni Biblia, tumeisoma Biblia na tumeimaliza yote. Kiukweli, mara nyingi Bwana Yesu Kristo hakuongelea makosa ya watu, tunajua hivyo, lakini alikuwa akiongelea sana makosa ya viongozi. Ili ni jambo ambalo liko wazi. Ikifika kwa watu, Bwana hakuwa anaongelea makosa yao, lakini alikuwa akisamehe makosa ya watu. Lakini ikifika kwa viongozi, alikuwa akiwakemea. Kwa nini Bwana Yesu Kristo alikuwa anafanya hivyo? Ni kwa sababu yule ambaye anaongozwa kwake yeye hakuwa na hatia. Ambaye ana hatia ni yule ambaye anaongoza. Haleluya. Lakini sasa tatizo ambayo tunayo sasa hivi ni ya kwamba tuna maandiko matakatifu ambayo yanakamilika na tayari heyo yanachukua sehemu ya kiongozi. Na maandiko matakatifu kuna mahali ambapo inakataa hiki kitu na inakubali hiki kitu. Ushoga ni kitu ambacho maandiko matakatifu imekataa. Bwana Yesu Kristo anachukia watenda dhambi, lakini hafurahii mtenda dhambi kuingia jehanamu. Furaha yake ni ya kwamba mtenda dhambi atubu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunasema sema Bwana anapenda na watenda dhambi, hapana. Bwana anapenda watenda dhambi wabadilike. Yani anapenda, yani ana matakwa yake kwa hao watu ni ya kwamba wabadilike. Huyo ndio upendo wake mkubwa. Tumeshusha kazi ya msalaba. Hii salada talalas. Haleluya. Tumeshusha kazi ya msalaba, haiko tena juu, tumeanza kuiona kwa chini. Bwana aturumie sana. Na tukiwa tunawaambia watu kuweni watakatifu, acheni hiki, acha hiki, acha hiki, acha hiki, acha hiki. Watu wanasema eti hatuna hekima. Watu wanasema eti ya kwamba hatuna upendo. Hapana, tumepewa kazi ya kuongoza, na kuongoza ni lazima tukuongoze kupitia maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu kuna vitu ambavyo imewekwa 100% kwamba hiki ni kitu ambacho kisiwe, na kuna vitu vingine ambavyo Bwana amevikubali. Mwanamke kuwa mchungaji, mwanamke kutawala wanaume ni kitu ambacho Bwana amekikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu, chuki, ugomvi, matetano, Ni vitu ambavyo Bwana anakataa. Kutokuheshimu muda ni vitu ambavyo Bwana amekataa. Uwaga ninahimiza sana Wakristo, mheshimu muda wa Bwana, mheshimu muda wa Bwana, mheshimu muda wa Bwana. Kanisa linaanza na saa 1 za asubuhi, wewe umefika saa 3. Mhubiri amebakiza na dakika 5 amalize kuhubiri, wewe ndio umeingia kanisani. Ndugu yangu, utatupwa jehanamu. Jehanamu inakusubiria na unaongezea moto wa jehanamu kupitia hizo hali, hizo tabia za upumbavu za namna hiyo. Umeweka nadhiri ya kwamba nitamtolea Bwana, nikilipwa nitamtolea Bwana. Umelipwa, lakini shughuli zingine zimekuchukua. Umesahau Bwana kwanza, umechukua shughuli. Oh, side salati. Unahatia mbele zake. Tumeshusha kazi ya msalaba. Utakapoelewa kazi ya msalaba, utaacha dhambi. Utakubali kuongozwa na watumishi wa kweli. Ukitaka kumjua mtumishi wa uongo, chunguza kauli zake. Ukiona ameenda mwaka, miezi ya kutosha, hajataja neno jehanamu, kuzimu, huyo ni mtumishi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mzima hajataja kuhusu hukumu ya Mungu, na anaogopa kukuambia kuhusu hukumu ya Mungu. Anahofia eti ya kwamba utasikia ndani yako ya kwamba hana upendo. Huyo ndio upendo wa Mungu ambao ametupa, ni tumjue Ibilisi. Hakuna kitu ambacho Ibilisi anakichukia wakati mwanadamu anamjua, wakati mwanadamu anamuelewa. Na ni rahisi sana kumuelewa Ibilisi, lakini ni vigumu sana kumuelewa Bwana. Haleluya. Hata mpagani uwaga anajua ni Ibilisi ndiye ambaye ananiongoza nifanye hivi. Ninaongeaga na vijana wengi. Wengi wao wataniambia kikweli sitaki haya maisha. Ninataka kweli nibadilike, lakini ninajua hata kama niamue kubadilika nitarudi tena. Vijana wengi waga wananiambia hivyo. Ninajua nitarudi tena. Wengi wanataka kubadilika. Wengi wanataka kumjua Bwana. Ninawaambia Bwana Yesu asifiwe. Wengi wana hamu ya kumjua Kristo. Wengi wana hamu ya kumjua Bwana wa majeshi. Wengi wana hamu ya kuomba. Amen. Tumeishusha kazi ya msalaba. Bwana anasema tumeishusha kazi ya msalaba wake. Laiti tungelielewa kazi ya msalaba, sio eti ya kwamba nimesamehewa tu na imeishia hapo. Hapana, umesamehewa, lakini unapaswa kuishi kama mtu ambaye aliyesamehewa. Nitaweka mfano. Ninakudai 1000, mwingine anakudai 100. Wa 100 anakataa kukusamehe na anaendelea kudai, lakini mimi nasema usijali, usijali, naelewa situation yako, sitakudai tena, ninakataa tena kukudai hiyo 1000. Amen. Heshima tu ndani yako haitaongezeka kwangu mimi zaidi gisi, yani tuweke situation moja, gisi unavyomheshimu huyu ambaye ameshindwa kukusamehe 100, hivi kabisa utamheshimu kwenye viwango vimoja sawa sawa na gisi unavyoniheshimu mimi ambaye nimesamehe 1000 nzima. Na hiyo ndo kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndo yule ambaye amesamehe 1000. Ulikuwa na vimazambi vya hatari, ulikuwa na tabia zimoja mbaya za hatari. Kuna watu ambao wana matabia mbaya. Ninawaambia duniani kuna watu ambao wana vimatabia vibaya. Ndani ya kanisa kuna watu ambao wanaingia kanisani kila siku, lakini wanafanya vimoja vitu vya ajabu ajabu wakiwa nyumbani. Na kuna watu ambao walifanya vitu vibaya vya hali ya juu, wakaja kwa Bwana na Bwana akawasamehe, Bwana akawaosha. Wakati mtoto Umemuosha na umemvalisha kanguo kake kampya kabisa, alafu unamuona huyo tena anakimbia anaenda kujitupa matope. Wazazi wengi mnafanya nini? Si mtampiga mtoto makofi au mtampiga fimbo? Lakini wakati ule mtoto ameanza kuwa na ana akili, unapomuogesha na unamvalisha kanguo kazuri, uwaga anachukua hatua, anaanza atatembea, akiona hata kuna kuja rafiki yake una vima uchafu, usiongee na mimi leo, mama yangu amenisafisha. Ndo maisha ya Mkristo. Baba yetu Yesu Kristo ametusafisha. Sitagusa uchafu leo, sitakanyaga matope leo. Au ukiona mtu amenunua kiatu kake kampya, uwaga anatembea, si hata mwendo wako unabadilika. Ndio maana Petro anamwambia hata kuongea kwako unafanana tu ni mwanafunzi wa Yesu. Yaani inamaanisha walikuwa na kuongea tofauti, walikuwa na kuongea ya tofauti. Kazi ya msalaba sio eti ya kwamba umesamehewa alafu uende na ukaanza kutukana watu tena na uende ukaanze kutenda dhambi tena. Ndio maana tuko wakali kwa dhambi, kwa sababu dhambi haikutoka kwa Mungu. Ingelikuwa eti ya kwamba dhambi imetoka kwa Mungu, hatungelikuwa na ukali kwa dhambi. Dhambi ni upumbavu, dhambi ni ujinga, dhambi ni ubatili. Biblia imeandika katika kitabu cha Zaburi 14, mpumbavu asema moyoni mwake hakuna Mungu. Katika kitabu cha Methali inaandika kwamba mwanzo wa hekima ni kumcha Mungu. Ndio mwanzo wa hekima ni kumcha Mungu tu. Yaani kusema hata kama umesomea elimu ya namna gani, hata kama una vyeti na vyeti vya kidokta vya nini, unaposhindwa kumcha Bwana ni sawasawa na bure. Nimemwona Bwana Yesu kwenye msalaba, lakini msalaba wake haukuwa kwenye mlima, ulikuwa chini ya ule mlima pale Golgotha. Kanisa lake limeshusha thamani ya msalaba, waumini wameshusha thamani, wachungaji wameshusha thamani. Na kazi ya ile damu ni nini? Kazi ya ile damu ni kukusafisha. Twende kwenye kitabu cha Isaya tujue ya kwamba Bwana Yesu Kristo pale msalabani alipitia machungu, alipitia mateso. Hadebo shada la sekadalabo sesedalabo shakatalababo obobo sekadababa sekadababa. Twende kwenye kitabu cha Isaya 53. Haleluya. Isaya 53. Tuangalie machungu ambayo Bwana Yesu Kristo ameyapitia kwa sababu yako wewe, kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu Kristo amepitia maumivu. Bwana Yesu Kristo alitukanwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya 53 halitise prime na mstari wake wa 3 tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, alikuwa mtu wa uchungu na huzuni. Haleluya. Hey, site time. Alikuwa mtu wa uchungu na huzuni, yani mtu wa uchungu na huzuni, yani alikuwa akiona watu huzuni tu, akiona watu huzuni. Na juu ya hiyo tena wakaongezea huyo uchungu wake, wakaongezea. Alikuwa kama mtu kinyaa kwa watu, yani alikuwa kinyaa. Walivyompiga Bwana Yesu, sura yake iliharibika. Sura ya Bwana ilibadilika. Yesu Kristo.
Hakuonekana kama mtu, alikuwa kinyaa, alikuwa kama mtu kinyaa kwa watu, alidharauliwa na tukamuona si kitu, na tukamuona si kitu. Yaani kumaanisha kuna hata watu ambao aliwahi kuwahudumia na wakapona. Yaani kuna watu ambao aliwahi kuwawekea mikono. Kuna watu ambao aliwahi kuwawekea mikono na wakajibiwa. Amen. Lakini siku hii hao watu walibadilika. Hao watu walimuona kinyaa. Hao watu walimuona si kitu. Siku hii watu walimuona si kitu. Umeshusha kazi ya msalaba. Unapokubali kazi ya msalaba, umekubali kuishi maisha ya utakatifu, umekubali upole, umekubali unyonge, umekubali upendo, umekataa ubaguzi. Wakristo wengi sasa hivi siku hizi ninafundisha sana kuhusu ubaguzi. Waafrika wengi mna ubaguzi. Amen. Wakongo hawapatani na Watanzania, Watanzania hawapatani na hawa. Tuache hizo tabia kama sisi kweli tumeokoka, kwa sababu mnaposha mujue hiki, unaweza ukajituma hapa duniani, labda wewe unatafuta uchumi, unaweza ukajituma ukajituma na ukajituma, unatafuta uchumi na uchumi na uchumi. Cha kushangaza, siku ambayo Bwana ataamua kukuchukua, kuanzia kazi yako yote ya kutafuta wewe uchumi nini itakuwa ni sawasawa na bure, itakuwa ni ubatili. Tumeshusha kazi ya msalaba. Unayeniangalia, umeshusha kazi ya msalaba. Mchungaji ambao unaniangalia, unasema eti ya kwamba sitawaambia watu waache dhambi, sitataja jina ya hiyo dhambi kwa sababu sio kutumia hekima. Umeshusha kazi ya msalaba. Nitarudia tena, Norris, Bwana hakugusia kuhusu ushoga, lakini wa mitume waligusia ushoga, sivyo? Bwana alikuwa akigusia dhambi anapoongea na viongozi, kwa sababu anajua atawapa wa viongozi kazi hiyo, na viongozi ndo wataelewesha watu, wa viongozi ndo watakuwa wanahimiza watu mara kwa mara. Kuna mtu unaweza kumwambia hiki kitu ni dhambi, atakataa, lakini ukirudia kesho tena unamwambia anakataa, lakini ukirudia kesho yake unamwambia na anakubali. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanahitaji muda wa Roho Mtakatifu kujenga makao ndani yao au kubadilisha tabia mbaya ndani yao. Haleluya. Kuna watu ambao wananifuatilia kila wiki, uwaga wako hapa wanafuatilia kila somo. Kuna watu wengine ambao wanasemaga mafundisho ya mtume tunajua kabisa ni kweli, tunajua kabisa yote vitu ni dhambi, lakini tukingali watu wa dunia. Na wanaona fieri, wanaona wako sawa tu. Ninakwambia hauko sawa ndugu yangu, hauko sawa.
Kuwa ndani ya dhambi ni kitu ambacho sio sawa. Kupanda kwenye madhabahu na wewe ni mzinzi sio sawa. Kusimamia wanakwaya na wewe ni mzinzi. Kuna watu ambao anasimamia kwaya na anachumbia wanakwaya. Kuna watu ambao anaimba kwaya lakini anazini na anaingia kwenye kwaya, akiimbia watu kwaya. Kuna mtu ambaye anapanda kwenye madhabahu anaongea kuhusu acheni pombe, na hicho ni kilevi cha hali ya juu. Unafiki umoja wa hatari ndani ya kanisa la Yesu. Na inatokana na sisi kushusha nguvu au thamani ya ule msalaba. Ujiulize leo, msalaba wa Bwana yetu Yesu Kristo umeweka wapi? Umeweka juu, umeweka chini? Maisha yako inaweza kuwa wewe ndio umeweka juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema makanisa, makanisa, ondoweni uchafu, muda umekwisha. Madhehebu nyingi haziko kadiri na mapenzi ya Bwana. Dhehebu haitakufikisha mbinguni. Na ndio maana waga ninawaambia watu, hii sio dhehebu. Kweli Ministry sio dhehebu. Kweli Ministry ni huduma tu ambayo inaongozwa na Roho. Basi Roho akisema kitu tunakubali, Roho akikataa tumekataa. Kuna mwimbo wangu ambao ulipendwa sana na watu. Kama umenifuatilia kwa muda utakuwa unajua mwimbo huo. Ni mwimbo ambao ninaongelea kuhusu siku za mwisho. Ni mwimbo ambao una muda kidogo. Lakini tangu Roho wa Bwana anifunulie ya kwamba kuonyesha mwili hata kuanzia hapa tu, uwe mwanaume uwe mwanamke, kuonyesha tu huyu mwili umeanza tayari kuonyesha uchi. Kwa nini? Kwa sababu kesho mwingine ataona, yeye ameishia humu, acha mimi basi nitaishia humu. Na kesho yake ataona, oh, yeye ameishia humu, acha basi mimi nitaishia humu. Wewe unayeniangalia, kuna siku ulikuwa katoto kachanga kadogo, lakini leo umekuwa mtu mzima. Dhambi nayo ni hivyo hivyo. Unajua kuna watu wengi, hata dada ambao wananiangalia, itakuwa umewahi kutoa mimba. Ulikuwa mjamzito, ukaona utapitia aibu nyingi, ukatoa mimba. Na ulipotoa ile mimba, madokta labda alikuambia baada hajawa mtoto. Nakwambia ndugu yangu, mtoto anaanzia kingali tumboni, tayari ni mtoto. Amen. Maisha inaanzia kingali tumboni. Mnajua moyo wa mtu hauanzi kudunda wakati mtu ametoka nje ya tumbo ya mama yake. Moyo wa mtu unaanza kudunda mtu akingali ndani ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Ukingali ndani ya tumbo, hata kama bado haujajiform, hata kama hujawa na macho, haujawa na pua, haujawa na mikono, tayari moyo wako na uwago tayari umeanza kudunda. So hata kama ukingali tumboni mama yako, tayari uko mtoto, tayari umekuwa mtoto. Dhambi nayo ni hivyo hivyo. Hata kama akingali ni mdogo, tayari tayari ni mtu. Tayari huyo ni mtu. Hata kama ni katoto ambako unakabeba hivi, ni mtu naye. Dhambi nayo ni hivyo hivyo. Hata kama umekifanya mara moja, ikingali dhambi. Kazi ya msalaba ni kuhakikisha ya kwamba sisi tunajua mahali pa kurudilia wakati tumeanza kuangukia tena matope. Umeanza kuangukia tena matope, unaangalia msalaba wa Bwana, unasema hapana. Kama Bwana Yesu alikubali kuteseka, kupigwa, kuuawa kwa ajili yangu mimi, haya yote mateso yaende kwa bure, Haya yote maumivu yaende kwa bure. Ninakataa. Bwana Yesu asifiwe. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alikuwa mtu wa uchungu na huzuni. Alikuwa mtu kinyaa kwa watu. Alidharauliwa na tukamuona si kitu. Na kuna watu wengine ambao waliingia ndani ya wokovu. Ulimuona Bwana ni mzuri sana. Hasa wakati alikuwa akijibu mahitaji yako, uliona Bwana ni mzuri sana. Lakini wakati shida zimeanza, ukaanza kumuona Bwana ni kinyaa. Hautaki hata kusikia neno la Bwana. Hautaki hata kusikia hiyo jina Bwana Yesu. Hautaki tena kusikia. Wewe ni huyu mtu hapa. Unaanza kumuona Bwana si kitu. Umeanza kushusha thamani ya msalaba. Makanisa, asema Bwana wa majeshi, ninakuja kuchukua watu wangu. Reba sheta laba seka de labo. Sisi paya sepa. Ninakuja kuwachukua wale walionitii, wale walioshikilia wokovu, wale walioheshimu damu ya mwana kondoo. Ninakuja kuwachukua, asema Bwana wa majeshi. Siti la pri. Bwana Yesu, saidia kanisa lako, usaidie watoto wako, usaidie wale ambao wanaendelea kukufuata na kufuatilia, usaidie wale ambao wanaendelea kujifunza kukuhusu wewe, usaidie wale ambao wanakuomba upate kuwakaribisha, upate kuwatengeneza, upate kuwajaza na Roho wako, uwasaidie, uwajibu kadiri na mapenzi yako. Bwana Yesu, hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana. Ila sila yadila shalala sekalalai. Hayupo Mungu mwingine isipokuwa jina hilo la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakuabudu wewe mwenyewe kwa kuwa tunaijua kazi yako na kuheshimu wewe mwenyewe, e Bwana, kwa kuwa ni wewe Baba, ni wewe Mwana Bwana, tena ni wewe Roho. Neno lako linasema Mungu ni Roho, na wote wale wamwabudu wapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kweli yako ni maandiko matakatifu. Tumekubali kuongozwa na maandiko. Hela ya sadalabo sadalaka satalala. Utupe moyo wa kuongozwa na maandiko, kwa kuwa ni wengi watasoma maandiko lakini wanabadilisha, wanasema hivi na hivi na hivi. Tupe moyo wa kuongozwa na maandiko Bwana, naye Roho wako athibitishe kila ambacho ni kweli na kila ambacho sio kweli. Roho wako afunue ni hivi na sio hivi. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo unayafanya ndani ya maisha yako, hata ndani labda ya kazi yako, inaushusha thamani au umuhimu wa msalaba. Kuna shauku ambayo uliwahi kuwa nayo pale zamani, lakini hivi shauku hiyo imekuondoka. Kuna unyenyekevu ambao ulikuwa nao mkubwa sana, lakini sasa hivi unyenyekevu haupo tena ndani yako. Kuna wengine anaweza nikasema kuna karama ambazo ulikuwa nazo hivi hazipo tena. Kisa nini? Umeshusha thamani ya ule msalaba. Msalaba, jambo la kufikiria kila siku. Usiende siku bila kutafakari msalaba wa Yesu, kwa kuwa ni msalaba ndiye ambao umekuosha wewe dhambi.
Ni mule msalaba ndiye ambao umekuosha. Haleluya. Msalaba wa Yesu umekutakasa. Msalaba wa Yesu ung'ang'anie, usiachie uende, kwa sababu Ibilisi anajitahidi chini juu, chini juu. Ni kanisa likubali culture. Haleluya. Culture. Culture yani ni kusema kile ambacho kiko kawaida sasa hivi. Tuseme Marekani sasa hivi culture ya Marekani ushoga ni kawaida. Kwa hiyo culture ya huku ushoga ni jambo la kawaida. Na ukisema mashoga wote watatupwa jehanamu, kuna wengine hata watafungwa, watatupwa jela. Lakini ukienda labda Tanzania unaongea kuhusu mambo ya ushoga hivyo, labda utapigwa hata mawe. Kitu ambacho Ibilisi anajitahidi sana sasa hivi ni ya kwamba culture iwe kawaida ndani ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa la Yesu Kristo, Ibilisi anataka culture iwe kawaida. Lakini ninakuambia asilimia kubwa ya culture ambazo zipo sasa hivi hapa duniani, there are cultures that are from the devil. They are not from God at all. Kuna mivalio ambayo imekuwa kawaida sasa hivi. Na tukirudi hata miaka ya kutosha nyuma, tulikuwa tunaona mtu akivaa hivi, huyu mtu haiko sawa. Tukiwa kule nyuma tulikuwa tuna akili ya kiungu. Sasa hivi akili ya Ibilisi imeanza kututawala zaidi, na watu hawajui hicho kitu. Ukiwaambia kuhusu mambo kama hayo, wanasema eti wewe ni mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Nitagusia mambo mawili matatu hapo. Unajua kuna mhubiri atakuwa labda, kwa mfano tu, hapa nilipo nishatembea nchi nyingi. Nishatembea nchi nyingi, nchi za Uingereza, state za Marekani. Sitawadanganya. Hapa nilipo nishatembelea nchi nyingi na nishaona vitu vingi tu, jengo nyingi ambazo zimejengwa na wanadamu. Na pia nishapitia vitu vingi mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutakuwa labda utakuta kuna mchungaji labda iko Burundi, hajatembea, hajatoka nje ya Burundi, lakini anakuja kuambia kanisa mwache ushamba. Mkisema kuvaa suruali ndani ya kanisa, mwanamke kuvaa suruali ndani ya kanisa ni dhambi, huyo ni ushamba, nyinyi ni washamba tu. Sasa mshamba ni nani? Mshamba ni nani? Mungu hajali na ushamba, hajali kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ni mshamba. Yesu alikuwa analala nje. Basi kuna mtu ambaye amemzidi Yesu ushamba? Lakini isipokuwa alikuwa ni mshamba kimwili, kiroho alikuwa ni tajiri mmoja wa hali ya juu. Kiroho alikuwa ameona mabuilding na mabuilding. Kiroho alikuwa ameona magari na magari. Haya yote mambo ambayo mnayaona sasa hivi na mnasema eti ya kwamba yamejengwa, Bwana aliyaona tangu hata misingi ya ulimwengu, tayari alikuwa ashaona yatakuwepo. Kitabu cha Danieli kinaandika kuhusu maarifa ya wanadamu na kinaandika kwamba siku za mwisho maarifa ya wanadamu itaongezeka sana. Kwa hiyo Bwana tayari ashamfunulia Danieli.
Sisi tuko Marekani. Amen. Ninaongea kimwili. Ninaongea kimwili ili nataka nikuhakikishia kwamba sio ushamba. Wewe ambaye uko Afrika, eti mchungaji wako anakuambia kuvaa hivi ni ushamba au kufanya hivi ni ushamba. Sio ushamba. Ninaishi Marekani. Niko Marekani miaka 13. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Kiingereza nakiongea vizuri. Kama ni kukiandika ninakiandika vizuri. Amen. Na niliwahi kupitia akili kama hiyo. Huyu mtu asipokubali kuvaa kama mimi ni mshamba. Huyu mtu asipokubali kuishi kama mimi ni mshamba. Lakini ilibidi Bwana abadilishe hiyo akili. Bwana aweke akili tofauti na aseme huyu mtu asipokubali kwa njia ya kunipendeza mimi, huyu mtu asipovaa kwenye njia ya kunipendeza mimi. Always usiangalie watu, always unaangalia Bwana. Na hiyo ndio tatizo kubwa ambayo watumishi wengi na Wakristo wengi wanayo. Hawataki kumwangalia Bwana, wanataka kuangalia mazingira. Kama ni last week au 2 weeks ago, nilikuwa naangalia mafundisho, ni mtumishi wa huku Marekani. Unajua kuna masekta nyingi za imani, na kwenye imani ya Kikristo kuna sekta ya Reformed Christianity au wengine wanaita Calvinist. Na wa Calvinist ni imani ambayo inashikilia sana maandiko, yani wanapinga wa mitume, wanapinga kunena kwa lugha, wanapinga, yani wanashikilia, lakini wanashikilia sana ni Mungu ndiye ambaye tunapaswa tumfuate tu hivi na hivi, mamiujiza manini hao ni mambo ya zamani. Na mara nyingi kwa asilimia yao ndo watu ambao waga wanakubalika eti yao ndo wa kweli, na asilimia kubwa ni wa Baptist, wachungaji wa Baptist, asilimia kubwa yao ni wa Calvinist au Reformed Christian leaders. This is the problem. Alipanda kwenye madhabahu na alikuwa anagusia watumishi wa Mungu eti ambao wanahimiza watu wawe wanaficha, na aligusia eti ya kwamba wako weird, that we are weird, na eti tutasema hey, watu wanatukimbia kwa sababu sisi ni wakweli. Akasema eti watu wakimbia kwa sababu nyinyi ni wakweli, watu wanakimbia kwa sababu nyinyi mko weird. Yesu alikuwa weird. Hivi kuna mtu duniani ambaye ana uwezo wa kuponya maelfu na maelfu anaweza akakubali awe analala nje kila siku? Yesu alikuwa weird wa kwanza. Yesu amechukua matope akatema mate chini, akachukua yale matope akampaka mtu kwenye macho. Yesu alikuwa weird. Wasn't he? Hallelujah. John the Baptist, Yohana Mbatizaji, alikuwa na vimanywele virefu. Alikuwa, as a matter of fact, watumishi wengi wa Mungu ndani ya Biblia walikuwa na michafuko moja ya hali ya juu. Alikuwa anavaa ngozi, alikuwa anavaa mshipi, alikuwa anakula nzige na asali. Alikuwa weird wa mmoja wa hali ya juu. Neno weird inamaanisha mtu ambaye asiyeeleweka, yani haueleweki, haueleweki kwa watu. Tukiangalia ndani ya Biblia tunakuja kukuta ya kwamba ni Bwana Yesu na watumishi wake ndio watu ambao hawaeleweki. Yesu anawaambia watumishi wake eti ya kwamba wasipeleke mavazi mawili, apeleke vazi moja tu, na apeleke kiatu kimoja, na apeleke na fimbo. Basi. Kwa nini? Kwa sababu miguu yake ikichoka atatumia ile fimbo. Amen. Hasipeleke chakula. Imagine unaambia watoto wako wa kiroho, ninawatuma nchi nyingine tofauti, lakini msipeleke chakula, msipeleke pesa, msipeleke nini. Hivyo huyo mtu utamuona, huyo hivyo kiongozi tutamuona aje? Amen. So kuna haya mafundisho ambayo hayatafuti utakatifu ndani yako, yanatafuta wewe kufanana na culture ambayo inatawala mahali hapo. Hey, shatalase kalas medrisi satapri. Culture, the culture Culture inapunguza uungu wa Bwana. Culture inapunguza nguvu ya msalaba. Culture imetemea Yesu Kristo mate. Culture imemkanyaga Bwana Yesu Kristo. Culture imempiga mijeledi. Culture imemtukana Bwana Yesu Kristo. Culture inamkashfu. Culture inamkataa. Culture inamtukana. Culture inamtusi. Culture inamdharau. Culture inamkimbia. Ni culture. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Ni mazingira yako ndio ambayo itasababisha Mungu asikutumie. Ni kwa sababu unataka kufanana hayo mazingira. Ni kanisa lako ndio ambalo litasababisha Mungu asikutumie. Ni kwa sababu unataka kufanana hiyo kanisa, na wakati hilo kanisa liko ndani ya mapenzi ya Mungu. Ni familia yako ndio ambayo inasababisha Mungu asikutumie. Familia yako haifanani Mungu, lakini unataka kufanana na familia yako. Ya kupaswa ujitenge nao. Biblia inasema toka miongoni mwao, ya kupaswa utoke miongoni mwao. Na sio kutoka kimwili, bali ni kutoka kiroho. Unapotoka kiroho, mwili wako utaanza kubadilika. Unapotoka kiroho, kazi ya msalaba unaionaje? Helega salales. Unaionaje kazi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo? Akingali juu kwenye mlima wa Golgotha au ameshuka chini? Bwana Yesu asifiwe. Unamwonaje Bwana? Haleluya. Unamwonaje Bwana? Unajua kuna watu ambao waga wanasema eti ya kwamba niyo ninamuomba Mungu kwa sababu sio watumishi wote ni wabaya. Ninajua sio watumishi wote ni wabaya. I know that. Lakini sio wote wana ujasiri. Sio wote watawaambia watu kweli. Sio wote wako tayari kuishi maisha ya mitume na manabii. Ni wachache sana. Wengi wao ni wa kweli, lakini hawapendi kuishi maisha ya kudharauliwa. Hiyo ndio tofauti. Wengi wao ni wa kweli, ndio, I know, lakini hawapendi kuumiza watu mioyo. Wanatumia eti hekima ambayo ni hekima ya kiteolojia, hekima ya wanadamu. Kwa sababu ya kitu hicho, ni lazima wao nao wahesabiliwe kuwa ni waongo. Uongo ni nini? Uongo ni kitu ambacho kitakutupa jehanamu. Uongo ni kitu ambacho kitasababisha usione mbingu. Uongo ni kitu ambacho kitasababisha Bwana asiwe karibu na wewe. Huyo ndio uongo. Na ndio maana wanaitwa manabii wa uongo, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni ya kwamba watu wageuke. Watu, wakati Yeremia anatabiri ya kwamba adhabu ya Mungu inakuja. Tuende kwenye kitabu cha Yeremia 23. Fela shatalakasetelaba. Yeremia 23. Kitabu cha Yeremia 23, Bwana anasema, ole wao wachungaji wanaowaangamiza na kuwatawanya kondoo wa malisho yangu. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu wa Israeli nasema hivi kuhusu wachungaji: wanaowachunga watu wangu. Nyinyi mmewatawanya kondoo wangu na kuwafukuza wala hamkuwatunza. Basi nami pia. Kwanza hilo neno kuwatunza ni nini? Wakati mtu anaumwa na akitunzwa na madaktari au akitibiwa na madaktari, kuna Kiswahili ambacho kutunza inamaanisha kutibu, na kuna Kiswahili kingine kutibu ni kutibu tu, kutibu ni kutunza. Mtu atitaji haje kutunzwa wakati iko vibaya, wakati haiko vibaya au wakati iko vizuri. Tunatunza wale ambao tunaona wako vizuri. Je, tajiri anaweza katunzwa na maskini? Au ni tajiri ndiye ambaye ana uwezo wa kumtunza maskini? Na vile vile utajiri wetu sisi ni neno la Bwana. Utajiri wetu sisi ni Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anatusaidia tutunze wale ambao wamepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmewatawanya kondoo wangu na kuwafukuza, wala hamkuwatunza. Basi nami pia nitawaadhibu kwa ajili ya matendo yenu maovu. Mzazi waga anatunza watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu mtoto hajawa na akili ya kuenea, ya kujilea mwenyewe. Halashatas haimeseka. Na vile vile Bwana ameshusha kitu ndani yetu sisi watumishi. Ndio maana kuna watumishi na kuna waumini. Kuna ambao waliotengwa kwa kazi za Mungu hapa duniani, na Biblia inawaita watendakazi pamoja na Mungu. Biblia inasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Yaani kumaanisha kazi yako wewe ni kufanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye, sio kile ambacho wanadamu wanataka ukifanye. Haleluya. Leo nilikuwa ninaongea na kuna mtumishi fulani ambaye tulikuwa tukimsikia, walikuwa namuweka na mtu mwingine hapa karibu tu. Sasa nilipokuwa ninamsikia nikawa ninatafakari kuhusu watumishi wengi sana ambao wanajulikana, ambao wako maarufu sana duniani tu tuseme. Nikawa ninafanya hesabu, na hesabu ilikuwa ni ya kwamba wengi wao wako ndani ya huduma miaka 30, 20, 40, na wamejijengea relationship na watu. Labda wameenda huku wakaweka mkutano, huku wakaweka mkutano, huku wakaweka mkutano. Jinsi walivyoweka mikutano, wameenda wanajijengea ile heshima, wanajiongezea watu nini na nini. Lakini sasa nimemuuliza swali nikamwambia, lakini sasa mimi je, sijachukua miaka 30 ninajijengea hiyo heshima, ninajijengea hiyo mawasiliano mazuri na watu, wala sijafika sehemu nyingi mbalimbali ninahubiria watu. Lakini angalia gisi ghafla watu wamejaa kwenye hii huduma. Angalia gisi ghafla kila mtu tayari anaijua hii huduma. Pointi yangu ilikuwa ni kumuelewesha ya kwamba kazi yetu sisi watumishi wa Mungu sio kutembea kadiri na akili yetu, bali ni kutembea tu na kile ambacho Mungu anakitaka. Ninakwambia, unapotembea kadiri na kile ambacho Mungu anakitaka, utaona matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utaona matunda yake. Wewe ambao unaniangalia, wewe ni matunda wa hii huduma. Lakini ndani ya mti au kwenye mti kuna matunda mazuri na kuna matunda ambayo yameoza. Yaweza kuwa ni tunda ambayo labda imeoza. Usikubali kuwa tunda ambayo imeoza. Kubali kufundishwa, kubali kueleweshwa. Kazi ya msalaba. Bwana amesulubishwa.
Bwana aliteswa, alitemewa mate, akachekwa. Yaweza kuwa wewe naye unamcheka, yaweza kuwa wewe naye unamtemea mate, yaweza kuwa wewe naye unampiga. Kristo, kubali kumsaidia kubeba huyo msalaba. Haleluya. Kubali kumsaidia Bwana. Usiwe mzigo. Usiwe mzigo kwa yeye Bwana. Tayari amefanya kazi ya kutosha kwa ajili yako. Kubali kumsaidia Bwana Yesu. Oh, lisepa. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neno lako. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa yote. Nakushukuru. Pokea sifa na utukufu. Jina lako litukuzwe. Jina lako lihimidiwe milele na milele. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.